Tanzania, Tanzania, Tanzania. In fact, kuna huyo mpusi mjinga wali ya juu anaitwa Chalamila. Nilimwangalia juzi, nikamwangalia nikasema huyu jamaa ameoa kweli, ako na familia? Maana aliongea kama bibi ya Ayubu. Katika maandiko imesema bibi ya Ayubu aliongea kama wanawake 20 wajinga. Sasa Chalamila juzi ameongea kama bibi ya Ayubu. Wakati Chalamila anaanza kupea advice mama ya kwamba eti wafungulie mashtaka Humphrey Polepole kwa sababu alijiuzuru kazi baada ya kuona anatumika vibaya. Sasa Chalamila, wewe nyinyi ndio mko karibu na mama, ndio mungemupea advice jinsi ya kuchukua nchi. Kumbe nyinyi ndio mapumbafu, mumepoteza mama mpaka sasa. Angalia mama sasa mahali ameelekea. Wakati mwanaume mzima unasimama mbele ya mama, umepewa Mungu unajua nyinyi ambao mko karibu na rais, mumepewa chance ya kipekee na Mungu wa juu. Muokoe mama, mumupee direction. Sasa hebu niambie makosa Humphrey Polepole amefanya ni yapi ambapo unasimama kiupumbavu kusema ya kwamba eti mtaenda mumfungulie mashtaka? Hiyo vile mmezoea kuwekea watu mashtaka ya fake. Mna fake mashtaka, mnawekelea mtu ili mupate jinsi ya kumfunga. Sasa kama saa hii angalia, mmefunga Tundu Lissu, ni mwezi wa 4 yako ndani, mashtaka ya kuwekelewa chuo, aliongea Kisungu mbele ya mama na mama Kisungu ajui. Nyinyi ndio mungesoma mumwambie hapana, no reforms, no election ni nini kwa Kiswahili? Mumwambie ya kwamba wakati Gwajima aliongea juu ya utekaji, mumwambie hapana, Gwajima ameongea juu ya utekaji. Utekaji ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Maana mama anachukia wasomi tu. Sasa saa hii Chalamila usimame mbele ya mama kusema ya kwamba mtaenda kumfungulia mashtaka Humphrey Polepole ambaye amekuwa katika afisi kuu ya chama tawala cha CCM. Amekuwa mbunge, amekuwa ambassador. So hiyo upumbavu yenu yote ilikuwa wapi wakati huo? Wakati akiwa katika ofisi, wakati alikuwa chini ya mama alikuwa muungwana. Sasa amesema mimi siwezi husika na serikali nateka watu na kuwaua. Sasa amekuwa mubaya. So makosa ya Humphrey Polepole ni kusema mimi sitaki kutumika vibaya. Mimi sitaki nipate lawama. Watu wanakufa ndani ya serikali yangu, natumikia nikiwa afisa mkuu ndani ya hiyo serikali, nikipeana ushauri haufanyi kazi. Hiyo ndio makosa. Sasa angalia, mmepoteza mama. Nyinyi ni machawa wajinga. Maana kuna machawa wangwana. Chawa wangwana ni wale wanaambia mama hapana, sisi kama chawa wako tunaona fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Saa hii angalia, mmeanza kuandama familia ya Humphrey Polepole. Eti makosa ni nini? Alijiuzuru. Sasa kujiuzuru lazima mtu akae ndani ya serikali kama hataki. Haya, kuna wakati hata wewe mwenyewe unaweza choka kufanya kazi ya mwenyewe. Kuna watu wangapi hata kama mtu ukiwa mwalimu unafika mahali unasema hii kazi ya walimu imenichosha, unachiachisha kazi. Hata kama ni polisi, afisa wa polisi unaweza fika mahali unasema mahali imefika, hii kazi imetosha. Wacha niende nyumbani, niende kuangalia familia yangu. Unaweza kuwa hata kila kazi wewe ndio upende uendelee mpaka ustaafu ama ujiachise kwa sababu ya hali ya afya yako ama kwa mafikiro yako. Utalazimisha mtu afanye kazi na amechoka. Haya, umebarikiwa huko na watu wasomi ndani ya serikali yako. Wakikupea advice yenye iko na mambo mazuri, hautaki. Unataka wenye wakuambia ua huyu, teka huyu, ua huyu, teka huyu. Utaua wangapi? Sasa mwanaume mzima, sijui kama kuna familia, wakati bibi yako alisikia, wakati bibi yako mke wako, wakati mke wako alisikia ya kwamba vile umeongea statement, alikukaribisha nyumbani. Hebu niambie sasa, wakati ulikuwa unaongea mbele ya vyombo vya habari ya kwamba sisi tuko hapa ndani tunaweza kumfungulia mashtaka, Tuko na mashtaka yake tumefunga mahali tunaweza kumfungulia. Mke wako aliposikia hiyo hotuba alikuambiaje usiku? Watoto wako wakati walisikia ukiongea katika vyombo vya habari eti ya kwamba mnaweza kumfungulia mashtaka, akili yao ilisoma nini? Unajua kuna kitu hamjui. Hii dunia mnaweza kuua mtu, sote tutakufa. Hakuna mtu atakaa hai milele na milele, sote tutakufa. So ukiniua saa hii, wewe utakufa kesho. Unaweza niharakisha uniue leo, ndio sio mbaya. Wewe utaishi milele, utakaa milele. Utakaa milele. Yes, utaniua leo, nitakufa. Lakini je, utakaa milele wewe? Sote tutakufa. Nyuma yetu kulimewahi kuwa na watu hodari wenye walikuwa na mamlaka mengi makubwa ya nguvu. Leo hii hawako. Waliua wengi, baadaye wao pia walikufa. Akina Idi Amin Dada walikuwa katika Uganda. Alijiita mfalme wa milele na milele, akasema ataongoza mpaka Mungu arudi. Ako wai? Kulikuweko na wafalme akina Mobutu Sese Seko, leo wako. Kuna akina Itra Fitra wako, akina Jomo Kenyatta hawako, akina Nyerere hawako. So hata mkishauri rais ya kwamba mtawafunga, mtawaua, nyinyi mtakaa milele. Hii dunia sote tutakufa. Utaniua leo, wewe kesho utakufa. So utaua wangapi?
Cha muhimu waheshimu Polepole kwa maana ni muungwana.
Utaua wangapi? Ningetaka nyinyi ambao ni machawa, mumezunguka Mama Samia Suluhu, mumepea ushauri wa kuchenga, sio wa kupomoa. Sasa hii angalia, mama amejiwekea lawama, amejichengea kesi, siku atatoka uongozini ni kunyongwa tu. Uliza kina Charles Taylor. Charles Taylor walikuwa wanasema wao ndio marais. Sasa hii angalia huyu rais wenye alikuwa rais wa Somalia, nini? Ethiopia nini? Hapa yaliitwaje? Kuna rais wa Somalia, wa Sudan, Bashir. Alifanya makosa kama hayo. Sasa hii anatafutwa na ICC. Ukisikia amefika tu ni kunyongwa. Mama Samia Suluhu wamekushauri vibaya. Hawa akina Chalamila ndio mapumbavu wa mwisho kwanza. Sasa Jakaya Kikwete alikudanganya amekuacha. Sasa angalia huyu naye amechingiza na katikati, anakushauri ya kwamba eti kwa sababu Humphrey Polepole sasa ameonekana kana kwamba ametoka katikati yetu, tumfungulie mashtaka. Vile mmezoea kuwekea kila mtu mashtaka ya uhaini. Kila mtu mashtaka ya uhaini. Heshimu Humphrey Polepole. Heshimu watu wasomi. Heshimu watu wako na akili. Wacha uchawa. Sio kila mtu hawezi kuwa chawa. Sasa wewe usipokuwa chawa hutakaa. Yaani wewe usipokuwa chawa, kazi yako ni kuletea tu mama kero, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, pumbavu kabisa. Huyu ameongea hii, huyu ameongea hii, sasa fanya hivi, pumbavu wewe, mwanaume mzima. Hata sijui kama uko na familia. Tumia akili bwana, jiheshimu mwenyewe. Sijui kama uko na familia. Wakati familia yako inasikia unaongea juu ya familia ya mwanaume mwingine. Wewe ni mwanaume uko na familia yako. Unaweza kuongea juu ya familia nyingine ya kwamba utamfungulia mashtaka, afungwe, atekwe nyara, auawe. Juzi mlikuwa mnaenda kuteka dada ya Humphrey Polepole. Dada mwanamke. Dada ya Humphrey ndio mnaenda kuteka. Nyinyi ndio mapumbavu, mnapota. Kumbe mama ni mtu muungwana. Mama kumbe hana shida. Mama makosa tu ni kwa sababu hakusoma.
Cha ajabu wanaume ndio wabaya tena.
Yaani mama kumbe nilikuwa nimeongea, kumbe wewe ni muungwana. Wajinga ni hao wenye wanakufuata kutoka nyuma, wanakupea uchonganishi, wanakuchonganisha. Na ni wanaume wazima, wako na akili. Ama labda na wao hawakusoma. Kama makosa labda mama ulifanya, wewe hujasoma ukateua watu wenye hawajasoma wakupea advice. Sasa watakupea nini? Umepea watu wenye wewe ni mwerevu kuliko wao, alafu wakupea advice. Hawange kuchukua mahali. Ungetafuta watu machembe kama kina Tundu Lissu, akina Humphrey, akina Gwajima ndio hawa walikuwa pale. Sasa hebu niambie kama huyu Msukuma. Msukuma ni mtu wa darasa la 8 ya 7 la Tanzania. Darasa la 7 Tanzania, Msukuma.
Eti yeye sasa ndiye anaongea kwa bunge, watu wanapiga makofi. Kasanga sasa huyu Msukuma, mtu wa darasa la saba Tanzania, ni kama hata hiyo elimu kwa Kenya siwezi linganisha, hakuna klasi ya tunaweza linganisha. Maana darasa la saba Tanzania, yani hapa hiyo sasa ni hata kufagia kwa soko huwezi wekwa. Ukweli, kufagia kwa soko mtu kama huyo hawezi wekwa.
Kuwa wazimu.
Yani hata kukaa kusimama kwa gate, kwa lango kulinda hiyo,
Kuwa wazimu mwenye hana akili huwezi.
yani hata kuwa mwenda wazimu hapa kwetu, huyo mtu hatuwezi linganisha. So mama, watu wenye ulipea kazi wa kushauri kama ni Chalamila, I suspect hata yeye hakusoma. So wewe utasoma, Chalamila atasoma, so hiyo ni ugonjwa ndani ya ugonjwa. Kitu nawaomba, mtu ako huru kuchagua afanye kazi asifanye kazi. Humphrey Polepole amefanya kazi, amepeana advice, haifanyi kazi. Sasa kama haja gani upeane advice yenye iko na mimba? Unapeana advice iko na mimba, alafu haifanyi kazi. Unaharibu energy yako, unaharibu akili yako, unaharibu uchusi wako kupeana hotuba ama kupeana advice yenye haifanyi kazi. So heshimu Humphrey Polepole. Kuanzia Mama Samia Suluhu, machawa wako wote au akina nani huyu? Huyu ni Chalamila na huyo msemaji wa polisi wa Tanzania. Heshimu Humphrey Polepole, wacha kuhangaisha familia yake, wacha kuwatafuta. Kumbuka ni Magwi yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Kama uja like comment, naomba like, comment and subscribe.